Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika huu ukumbi tunaoita jina Iko Wapi Zamani. Naam, ni kweli, iko wapi zamani? Hili ni swali ambalo ni swali zuri sana na swali ambalo linalotarajiwa kuja na jawabu. Kwa hivyo tukiulizwa zamani iko wapi, basi huwezi kwenda mbele, lazima uangalie nyuma, uieleze hiyo zamani. Sasa suala twakuuliza, nyuma ukiangalia hakuna kitu, utaeleza nini? Ndio maana tukafungua ukumbi huu ili tubadilishane mawazo na tuangalie mustakbali wetu utatufikisha wapi. Kwa ufupi, ningetoa pongezi zangu kwenu nyote mliojiunga hapa na furaha kubwa sana, na nawaahidi ya kwamba Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake na fadhila zake atatupa ushindi wa yale tunayoyasimamia. Nimefurahi sana kwamba sauti hii tumeipaza mpaka tukavuka mipaka tukaingia nchi ya jirani pia ya Tanzania, na pale Mwenyezi Mungu akatuafikia tukapata maprofessional waliowahi kucheza katika enzi za wazee wetu, na wao ndio walioyashuhudia mambo kwa uwazi zaidi hata kutushinda sisi, akiwepo Sunday Manara kutoka Yanga, Khalid Abeid kutoka Simba na wengineo ambao bado tunajaribu kuwatafuta, lakini salamu tayari washazipata kama Abdalla Kibaden na wengine. Kwa ufupi, nimeahidiwa mazuri mengi kutoka kwa maprofessional kama hawa, ya kwamba wao wako tayari kusimama na watu wa Mombasa iwapo watu wa Mombasa watajiandaa kuwakaribisha. Na kama ilivyo kwamba sisi tunatafuta historia tupate kuieleza zamani ilivyo, basi Watanzania wamesema hilo si la Mombasa peke yake, bali ni Afrika Mashariki na Kati zote. Hatuna historia sote kwa mmoja sisi, sio Mombasa tu. Kwa hivyo ndugu zetu wa Tanzania wanatunyoshea mkono wa kheri wa kusema kwamba tushikaneni mikono, tukae chini, tujipange. Tukijipanga basi tutaijua zamani ilipo. Lakini mpaka sasa ndio tuuliza iko wapi zamani. Shukran kwa subira yenu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni mimi mtayarishi na mtangazaji wa kipindi hichi Muhammad Basawad kutoka Toronto, Canada.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi Khalid Abeid, asante sana bro, nimepata meseji yako na ni jambo wallahi zuri sana, kwa sababu kweli na kama ulivyosema, historia ya mpira sio Mombasa peke yake, mostly East Africa. Hakuna watu waliozungumzia mpira wa zamani ulivyokuwa, kuanzia Kenya, Uganda, Tanzania na kuanzia miji kama miji ya Mombasa, kuna Zanzibar, kuna Dar es Salaam, kuna Tanga. Kote huko kulitoa wachezaji wazuri wazuri na kulikuwa na mpira wa kweli kweli, lakini kama ulivyosema, sasa hivi hakuna, waliobaki ni wachache sana. Sasa mimi shekhe, mi niko tayari kushirikiana na wewe kwa uwezo wangu niliokuwa nao na kwa fahamu niliyokuwa nayo. Nitakupa mimi mawili matatu niliyokuwa nayo, inshallah tutashirikiana na inshallah itawafaidisha watu waliokuwa bado hawajapata historia ya East Africa. Kwa kifupi, mimi leo ni Ijumaa, mimi Jumapili Mungu akipenda na kwenda Mombasa. Mimi nimeoa Mombasa, mimi nimeoa Malindi. Sasa hivyo, kwa hivyo nakwenda kidogo kumpeleka wife na nitakaa Mombasa kama wiki 2, alafu ndo tarejea. Hapo nikirejea bwana, wallahi nitakuwa nimetulizana uzuri, tukaweza kuongea kila siku, tukapanga tukazungumza, Nikatoa nilikuwa nayo, na mimi mwenyewe pia nilikuwa na hamu ya kuzungumzia historia ya mpira Tanzania, haswa hapa Simba yangu. Mimi nimecheza Simba toka wakati wa Sunderland. Kwa hivyo nimeona watu wanatoa historia ya Sunderland ya Simba, lakini hawajaipatia inavyotakikana. Mimi nimeingia pale Sunderland 1969, alafu na ni 75 nikaondoka kwenda kucheza mpira Arabuni. Sasa hicho kipindi mimi nimepitia ni kuwa nimepitia wakati Simba ikiitwa Sunderland, alafu ikabadilishwa jina from Sunderland to Simba. Alafu mimi katika wachezaji ambao nimecheza Sunderland na Simba, na sisi ndio wachezaji wa kwanza tulifikisha hii Simba katika semi final ya African Club Championship. Kwa hivyo hapa pia kuna historia ambayo pia hapa Dar es Salaam, hapa Tanzania haijazungumzwa. Kwa hivyo litakuwa uzuri nitatoa kidogo ya huku kwetu, na pia nimechangia kwa sababu Mombasa pia nimepita pale nikacheza champion. Kwa hivyo jambo la kheri Sheikh, asante sana bwana, shukran.
Barakallahu fik. Ndugu mzee wangu mheshimiwa Bwana Sheikh Khalid Abeid, nimefurahi sana kusikia sauti yako na nimefurahi zaidi na zaidi tena kwa kujitokeza kuhamasisha hii hali ambayo tulio, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu patapatikana mafanikio, na huenda ikawa pengine huu mwanzo tunaoanza hapa utafanya hali ya mpira katika Afrika ya Mashariki ibadilike. Sababu gani wenzetu Afrika Magharibi wamesonga mbele? Sababu gani wenzetu Afrika ya Kaskazini wako mbele, lakini sisi Afrika Mashariki hatuvuti hatua kufika huko? Pengine huenda ni kwamba ilikuwa panatakikaniwa kengele ya muamsho, watu waamke, kwa sababu watakapoamka wakijijua mahali walipo na wanapostahiki kuwepo, basi hapo ndio patapatikana faida. Kwa hivyo mimi nimefurahi sana kwa ushirikiano wako. Wasiokujua Khalid Abeid watapata nafasi ya kukujua, wasiojua hali ya mpira ulivyokuwa katika Afrika Mashariki, sasa ni muamsho kwao wote wajue, ili sasa kila mmoja apandishe soksi juu na akaze kamba zake za viatu. Naona kama kwamba hali ina mustakbali mzuri. Shukran wa jazakumullahu khair.